Ni mwendelezo wa ziara ya Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko katika taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali. Kubwa ni kuangalia namna ambavyo utendaji kazi unaendelea. Na sasa ni zamu ya Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA, ambapo amefika na kuzungumza na uongozi. Changamoto ya upatikanaji wa nishati ya mafuta ya petroli na dizeli pamoja na bei zake inaendelea kuwapasua vichwa viongozi wa serikali, hususani wenye dhamana ya wizara husika, na kuangalia njia gani ya kuweza kujinasua katika shida hiyo, huku Naibu Waziri Mkuu akionyesha mashaka yake juu ya bei halisi za uagizaji wa nishati hiyo. Dkt. Biteko anasema licha ya kuwa changamoto ya upatikanaji wa mafuta dunia nzima inayosababishwa na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa gharama katika soko la dunia na upatikanaji hafifu wa dola, lakini upo umuhimu wa kuangalia sababu nyingine za ndani ambazo zitasaidia kupunguza mzigo kwa wananchi.
Tumekubaliana kwamba EWURA pamoja na wakala wetu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tutapitia upya premium zote ambazo tunazitumia kuagiza mafuta ili tupate bei ambayo ni halisi na Watanzania waweze kupata hiyo nishati kwa bei halisi. Sisemi kwamba tunataka kupunguza bei, wala sisemi kwamba tunataka kufanya chochote. Nachosema tupitie, tujiridhishe kile kinachotajwa, je, ni halisi? Kama tumeambiwa bei ya kuleta mafuta ni dola 200, je, ni kweli 200? Na kama sio 200, kwa nini ilikuwa inapandishwa kufika mahali fulani?
Katika hatua nyingine, Dkt. Biteko ameitaka EWURA kuangalia sababu ya kuadimika kwa mafuta pindi bei inapotarajiwa kubadilika, huku hali ikirudi kama kawaida baada ya bei rasmi kupangwa, jambo ambalo amebainisha kuwa limekuwa likileta simanzi kwa wananchi.
Ziko taarifa vile vile nimewaambia tunazipitia za watu ambao wachache wasiokuwa waaminifu humu ndani ya mamlaka ambayo wanajihusisha na vitendo vidogo vidogo hapa na pale. Tunataka kufanya operation, utaona wale wahusika wote ambao tunataka kufanya operation wote wana taarifa siku hiyo hiyo, halafu kesho unakuta wote wana excuse. Kuna crisis ya mafuta inatokea, tunaenda kukagua, unakuta watu wote wameshajua na wamefunga na hawapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya EWURA kuna watu ambao wanazo hizo taarifa wanazivujisha kwa watu, na kwa hiyo kutufanya kuwa na kazi ngumu.
Kufuatia hayo yote, Dkt. Biteko anaweka wazi namna serikali itakavyoshughulikia swala la upatikanaji wa mafuta na bei zake kwa ujumla.
Tunawaomba kabisa wafanyabiashara na wao wajue wana wajibu wa kuwahudumia Watanzania kwa leseni walizopewa, wafanye kwa uaminifu. Hakuna mafuta, tunajua volume ya uagizaji wa mafuta imepungua, lakini serikali inachukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba hiyo gap inaifunika. Na nataka niwahakikishie Watanzania, serikali imejipanga kuhakikisha kwamba changamoto ya mafuta tunaidhibiti.
Aidha, kutokana na changamoto za kupanda kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia na kusababisha changamoto kwa wananchi, Dkt. Biteko anaona ni wakati wa kuziba mwanya huo kwa kutumia fursa ya gesi asilia, hivyo kuwataka EWURA kujenga vituo vingi vya kujazia gesi hiyo ambayo itashawishi watu kubadilisha mifumo ya magari yao kutoka kutumia diesel na petroli na hatimaye itumie gesi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.